Ndo Yesu Kristo mwana wa Nazareti ulio hai, ulitakasa kwamba kila binadamu atakuwa salama kwa ajili ya kumwaga damu yako msalabani. Baba, achia! Nasema achia! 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 Asante Yesu Kristo mwana wa Nazareti ulio hai. Kesi zingine za kifamilia sio lazima kuzingilia, utakuja kuingia kwenye matatizo ambayo
Basi vipi pale huduma bado ilikuwa haijaisha? Tunaona mwenzetu unatoka unakimbia. Shida nini?
Mimi najua wewe huwezi kuelewa chochote kwa sababu unaona kwa macho ya nyama, lakini sisi watumishi ambaye tunaona kwa macho ya roho ndio tunajua kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi nilikuwa namkimbiza pepo mchafu ambaye anaenda kuiangamiza familia yenu, lakini yenyewe mmenisimamisha, ndio mmenipotezea direction kabisa, lakini nimemteketeza kabisa. Hivyo basi kuanzia sasa familia yenu iko salama kabisa. Mungu ametenda miujiza yake kwa sababu mlimwamini Roho Mtakatifu, basi ametenda miujiza yake live kabisa, na nyewe mmekuwa mashuhuda wa hili tukio. Sasa mnaweza mkaenda nyumbani kwa sasa, mkawa huru kabisa na familia yenu iko salama. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina mchungaji.
Mnaweza mkaenda. Sawa. Sasa hapa sijui niende huku au niende huku, lakini wacha tu niende nyumbani. Mungu atanisimamia.
Mwando. Mwando. Kaka, mimi najua upo humo ndani. Sasa ndo mambo gani haya tunafanyiana? Kumbuka mimi na wewe ni kama ndugu kwa sasa. Tumefanya mambo mengi sana. Sisi sio kugombana kisa mwanamke. Toka basi humu ndani. Kaka. Kaka. Kwa mwanangu upo ndani unanikaushia yani. Sema nini kaka? Fresh. Ila mimi sina baya na wewe. Wewe si mama kugombana na mimi kisa mwanamke? Fresh mwanangu.
Na kama kuachana na kubali, sawa, fanya yako, ila so lazima unioneshe uniumize. Ukisa unajua unaniacha bado na kuhitaji, naona na bora unikomeshe unilize hapo hapo. Nishajua vya utamu vinakwaga vya uchungu, hili dada milima kutani, japo najua mapenzi sio kwichikwichi tu, yananogaga mazoea, nimekuzoea. Unanionea mwenzako, siwezi, matukio mazito unanipiga mie, unafanya naamini mapenzi mabaya. Lolololo, oh, unanionea mwenzako, siwezi, matukio mazito unanipiga mie, unafanya na mimi mapenzi mabaya.
Oliver,
Abe dada.
naomba kanitie maji ya kunywa. Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Samahani, naongea na nani?
Unaongea na Pastor Simon.
Pastor Simon?
Ndio, naitwa Pastor Simon. Nilikukaribisha katika semina ambayo inafanyika siku ya Jumatatu na Jumapili. Na pia nilikukaribisha uje kanisani kwangu. Kanisa langu liko Chanika. Unashuka kituo kimoja kinaitwa Buyuni, ukishashuka pale ukiuliza tu Pastor Simon, yoyote yule atakuongoza.
Oliver wewe.
Abe dada.
Mbona unanyang'anya simu? Wewe unajua nilikuwa naongea na nani?
Samahani dada. Tuendelee tu kuangalia mchezo. Si umeona ulivyonoga?
Inaonekana uko sawa. Afu umekaa huko mwenyewe. Na inavyoonyesha kuna jambo kubwa linalokutatiza. Samahani, unaweza kunielezea?
Unajua nini dadangu? Kwenye maisha yetu ya kibinadamu mapenzi ni matamu sana kama asali. Na ukitaka uone mapenzi ni matamu, umpate mtu ambaye anayekupenda. Kiukweli hii dunia utaiona kabisa unatawala peke yako. Kila kona ya dunia mtakuwa mna enjoy, mnafurahi. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kuwapuuzi. Lakini pia mapenzi ni machungu kama shubiri, hasa tu pale ukimpata mtu ambaye sikupenda. Hiyo dunia ambayo ulikuwa unaiona wewe tamu, kwako itageuka kuwa chungu. Sehemu zote za dunia, kila pembe utakakokaa utajiona kabisa uko mpweke, utahisi dunia imekutenga, hali ya kuwa hapo mwanzoni ulikuwa una enjoy. Mapenzi ni mabaya sana.
Bila Shaka utakuwa unamwongelea Jemima.
Kwani unafahamiana na Jemima?
Hapana. Lakini nilikuwa nimekuletea simu yako. Mbona ulisahau nyumbani?
Asante. Hata hivyo pia nikushukuru sana kwa ukarimu wako toka siku ya kwanza tulipoweza kukutana. Najua umekuwa mkarimu sana toka hapo awali tulipoweza kukutana. Najua sina cha kukulipa kwenye maisha yangu.
Sasa mchezo na simu yangu inahusiana nini, Oliver?
Yaani dada, hata sijui mimi mwenyewe nilichokifanya. Sijui hata nimefanya nini.
Unaita mchezo na simu eh? Wewe unajua nimenunua shilingi ngapi?
Samahani dada.
Ete simu.
Sasa huyu kaka naye amepiga simu. Sijui kiliniwasha nini mimi kumpa namba ya dada. Si ni bora tu ningemwambia sina simu. Aya. Nishaharibu.
Dada. Mambo.
Poa.
Samahani. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ndiyo, ila sio sana.
Naweza nikakuuliza kitu? Kuna mkaka mmoja anamuulizia. Inavyosemekana anakaa mitaa hii. Yaani ni mfupi ila sio sana. Mweusi sio sana, maji kunde. Ana nywele fulani hivi, yani hajanyoa. Zipo kawaida. Inavyosemekana anakaa mitaa hii. Sijui unamfahamu?
Oh, ndiyo nafahamu.
Samahani. Unaweza kunielekeza anapokaa?
Ndiyo, naweza kuelekeza anapoishi. Unaona njia? Unanyosha hivi, unafika mahali unakunja mkono kushoto, ukitembea kidogo utakutana kuna mama anauza genge. Kwa mbele kidogo kuna nyumba ambayo haijamaliziwa. Alafu kwa pembeni kuna nyumba ina vyumba viwili. Yaani ukiulizia hapo unampata.
Asante.
Sawa, usijali, binadamu kusaidiana ni kawaida tu.
Kweli.
Dada. Samahani dada. Kwani unaenda wapi? Mbona unaondoka bila kuniaga?
Unaniuliza wewe kama nani?
Kama mfanyakazi wa ndani.
Oh. Kumbe ni mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo Oliver, ukishajua mahali na kwenda utafanya nini?
Dada bwana. Dada, unaondoka nyumbani bila kutoa taarifa.
Na je, ikitokea huko unakoenda umepata matatizo, nani atakusaidia?
Nakuja. Wewe umepafahamu vipi hapa?
Nimeulizia kwa majirani wakanielekeza.
Ah, sawa. Lakini inavyoonekana mpaka umetoka huko nyumbani, umeweza kuulizia mpaka umefika hapa. Inavyoonekana kuna tatizo. Kuna shida gani bwana?
Hakuna tatizo. Nilikuja tu kukusalimia.
Sawa, lakini mimi niko fresh, tunaendelea vizuri. Ah, karibu ndani.
Ah, samahani.
Bila samahani.
Mimi sio mkaaji. Nimepita tu hapa mara moja ili nikusalimie ili nikujulie hali. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuombe.
Kitu gani?
Unajua mimi na wewe toka tujuane hatujai kuulizana majina. Hivyo ingekuwa bora kama tungejuana.
Ndio, sio vibaya.
Naitwa Flora.
Oliver, mimi sio mtoto mdogo. Najielewa na najua wapi naenda.
Lakini dada, siku zote mdharau mwiba mguu utatende. Shauri yako. Na kingine, mama ametoka hapa. Ameniambia umpigie simu, ana maongezi na wewe.
Sawa, nitampigia. Alafu chakula cha mchana naomba usinihesabie, maana nitachelewa kurudi.
Tena. Yaani dada bwana. Sasa wewe si ulikuwa unaondoka bila kuniaga? Nisingekuuliza haya yote ungeniambia saa ngapi?
Unasemaje?
Au basi, safari njema.
Naitwa Mhando. Unaweza kaenda.
Okay, bye.
Sawa. Wewe.
Bye.
Okay, wakati mwingine.
Ina maana unamfikiria Flora kiasi hicho hadi unanisahau na mimi hata kunisalimia?
Oh, samahani, nilikuwa sijakufahamu. Unajua kwa siku ya leo kichwa changu hakipo sawa kabisa.
Pole, lakini yote umeyataka wewe. Nilikwambia nikusaidie ili umpate Flora, lakini ulikataa. Ila unaonaje nikakupa msaada tena kwa mara ya mwisho? Nikiwa na Flora niwe nakutafuta ili upate urahisi wa kumpata Flora kuliko kuhangaika hivi kumtafuta peke yako alafu umpate.
Ah, umeongea point sana dadangu, lakini pia utakuwa umenisaidia sana. Sasa utanipataje?
Shikamoo babu.
Marahaba. Habari za huko ulipotoka?
Nzuri babu.
Natumai umekuja na vile vitu nilivyokuagiza.
Hapana babu, sijafanikiwa kuja nao, na kuna changamoto pale nyumbani, dada wa kazi ndo anasababisha mimi nisije navyo hivyo vitu, maana yeye ndiye anayeruhusiwa kuingia chumbani kwa dada na mimi siruhusiwi. Hivyo inanipa wakati mgumu sana mimi kuzipata hizo chupi.
Kwa hiyo unataka nikusaidie nini?
Hapo babu, nilikuwa naomba unisaidie kumdhibiti yule dada wa kazi ili niweze kuzipata hizo chupi kwa haraka.
We kaka nawe hata ujiongeze. Mbona mawasiliano yapo? Nitakupa namba yangu kesho utanitafuta.
Basi naomba uniandikie namba yako hapa. Basi sawa. Kuanzia leo mimi nitakuwa nakuamini. Naomba na unipe uaminifu wako.
Sawa, hamna shida.
Uwe na siku njema.
Acha korokutanta mantetere. Hiyo ni kazi nyingine unanituma, si ndio? Unakumbuka mara ya mwisho nilikuagiza nini?
Uliniagiza kuwa kama kweli nampenda yule mwanaume basi nilete chupi za wanandoa walioishi muda mrefu.
Basi unatakiwa ufanye hivyo. Hakuna kingine chochote cha kuweza kukusaidia zaidi ya kuleta hizo nguo za ndani za wanandoa walioishi kwa muda mrefu.